Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sikiliza, yuko kwenye ndoto, anaambiwa mtu aliyetokea tukamwona wa ajabu ni mmoja ambaye alibadilisha hata watu wengine tukaona wanachomoka wanatoka huku. Yeye hakuhitaji msaada, yeye alitoka mwenyewe. Lakini wewe umeingia huku, hutatoka. Akaambiwa huwezi kutoka, naye yuko kwenye shida. Ghafla akatoka usingizini, ndipo akapiga kelele akasema, wako wapi walokole waniongoze sala ya toba ili niokoke? Ngoja nikueleze, naeleza habari njema. Yesu ni wa watu wote. Yesu anaaminiwa, anaaminiwa na wasomi, anaaminiwa wasiosoma, anaponya wasomi, anaponya wasiosoma, ni wa matajiri na pia ni wa masikini. Ndiyo maana tumeamua kunena habari zake ya kwamba anafaa, ya kwamba yeye ni uweza, ya kwamba yeye ni nguvu, ya kwamba yeye ni neema. Ndiyo maana mtu yeyote, haijalishi umefanya dhambi za namna gani, lakini ukimwamini Yesu, yeye anakusamehe dhambi zako zote. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nazungumza habari ya nguvu ya msalaba. Miaka ya nyuma kidogo imepita, kuna mtu mmoja akaja Sumve, amekimbia Shinyanga, akasema, mchungaji, kama umesikia vyombo vya habari vinatangaza ya kwamba kuna mtu anatafutwa ameua kwa kutoa mimba. Yaani kuna mtu alilazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Shinyanga, alikuwa ni binti, lakini daktari alikuwa anamtolea mimba, yule akafa, na daktari akabainika ya kwamba yeye ndiye alikuwa anamtolea mimba. Sasa wakati amebainika kwamba alikuwa anamtolea mimba, akakimbia. Halafu alipokimbia, alikimbia mpaka akaja Sumve. Anasema, naomba mtumishi wa Mungu niongoze sala ya toba, maana natafutwa mimi, ni bora niokoke hata nikafie jela, maana nimeona ya kwamba nimetenda dhambi. Nikamwambia ya kwamba ipo nguvu ya msalaba, maadamu umetubu, maadamu umeamini ya kwamba tunaenda kumuita, tukimuita Yesu aweza kufunika hata kesi ikapotea. Maana sasa umemwamini Bwana Yesu, umetubu dhambi zako zote. Na kweli tukamuongoza sala ya toba. Tulipomaliza kumuongoza sala ya toba, nikamwombea na akawa salama. Ngoja nikueleze, naeleza habari ya salama jioni ya leo. Wachawi nao wanakuwa salama wakimwamini Yesu, wanaacha uchawi, wanakuwa salama. Naeleza habari za dunia kuwa salama. Yesu Kristo ndiye amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Halo, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako mimi naitwa Nyanda, nimeleta habari njema, naeleza habari ya nguvu ya msalaba. Sumve hapo alikuwepo nesi mmoja. Nesi anajipenda, alikuwa anapenda sura yake, na ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa hapa duniani unatakiwa ujipende, ujipende pia, uvae vizuri, halafu uoge vizuri, utembee vizuri. Huyu nesi alikuwa mmojawapo wa wale waliokuwa wanajipenda, wanavaa vizuri, halafu wanatembea vizuri. Kumbe wachawi wanamuwinda. Sikiliza, ngoja nikwambie, hata sasa unadunda, lakini unawindwa na wachawi. Wachawi wanakuwinda, maana bila Yesu huwezi kuwa salama. Kuna wengine wanasema mimi hata dhambi sitatenda, nitajitahidi hivyo hivyo, maana hata wanaoenda makanisani nao wana matatizo vile vile. Anawinda, anasema hapana, haiwezekani, siwezi kufanya dhambi. Ngoja nikwambie, bila Yesu, maana Yesu ndiye amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Lazima mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ana elementi ya dhambi. Lazima Yesu aingie kwa nguvu ya msalaba, zivunjwe kazi za Ibilisi, halafu nakuwa salama. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu. Wa yule binti anatembea kwa kujidai, kumbe wachawi wanamuinda bwana. Siku moja akaweka ndala. Yes, alipoweka ndala akaenda bafuni, akaenda kuoga. Wakati anatoka kwenye bafu, ndala zake hazipo, hakukuta ndala zake.
Akashindwa kuelewa kwa nini ndala zimeenda. Akajaribu kuangalia kwa majirani, hakuna ndala, haipo. Ndipo akakaa. Alipokaa akachanganyikiwa. Alipochanganyikiwa kwa nini ndala zimetoka, akapitisha wiki kama moja, akaanza ugonjwa usiokuwa na ramani. Leo kama kichwa anaumwa, kesho kinabana kifua, kesho kutwa linabana tumbo, baadaye kiuno, baadaye miguu, miguu ikawa inawaka moto, hawezi, anataabika. Ngoja nikwambie, akaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hawakutoa majawabu. Kumbe kwa waganga haipo nguvu yenye madhihirisho. Akatosha, maana alikuwa ni muuguzi. Akawafuata matabibu, wakajaribu, wakapiga pale Sunze, wakashindwa. Akaenda Bugando, akashindwa, naye amekosa majawabu. Ngoja nikwambie, alikuwa ni mweupe au ni mweupe, ni mzuri, lakini hali ikaanza kubadilika. Ngoja nikwambie, watu wengine wanakuona umekuwa mtu wa ajabu kwa sababu mambo ni mengi, una shida nyingi, hatimaye sura yako imekunjamana. Una miaka 40 lakini unaonekana kama una miaka 73. Haleluya! Haleluya! Asifiwe Yesu. Ngoja nataka nizungumze habari ya nguvu ya msalaba. Nazungumza ujumbe wangu, nguvu ya msalaba. Paulo anasema wanaopotea wanaona ni upuuzi. Walikuwepo astrology, walikuwepo astronomers, walikuwepo wasomi, wanafalsafa. Wakati Paulo ameingia Korinto wanamdharau kama vile wanavyodharau watu wa mahali hapa panaitwa Ngumo, wakati mwingine wanadharau, lakini Paulo akawaambia wale wanaopotea ndio wanaona upuzi, lakini sisi tunaokolewa tunaona ni nguvu ya Mungu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Sikiliza, sikiliza ujumbe wangu, nguvu ya msalaba wa Kristo Yesu. Maana kuna wengine wamebeba misalaba ya aina nyingi. Ilikuwepo misalaba ya aina nyingi, nyingine iliwasulubisha majambazi. Sijaelewa maana ile haina nguvu. Sijaelewa umetulia kwenye msalaba gani? Maana kweli dini unayo, lakini badiliko halipo. Ndio maana tunaona ni kitu cha ajabu, mtu anaenda kanisani mapema kwenye misa, na huko kanisani ndio kwa wamekulogea, ndiko ulikutoa ugonjwa, kwa sababu pengine hakuna nguvu ya msalaba. Haleluya! Sikiliza, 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 sikiliza. Pay attention please. Sikiliza. Ni hivi, huyu bwana huyu akajaribu, ikashindikana, ikabidi aondoke azunguke kwenda Mwanza kufanyiwa maombezi. Wanaenda wanamwekea mchanga, wanamwekea mchanga. Haya, mchanga unawekwa, hakuna. Wanampaka mafuta, hakuna. Siku moja alikuwa ananieleza yeye, akauliza, lakini kwa nini usiende kwa Nyanda? Wakamwambia yule anatumia tunguli, yule anatumia tunguli, usiende kwa Nyanda, yule anatumia tunguli. Naye akajikausha kweli, anasema maana amezuiwa kwamba Nyanda ni mtumia tunguli. Kwa hiyo akajikausha, akaendelea, akaendelea, lakini hali inazidi kuwa mbaya, ikaonekana haiwezekani jambo lolote, hata kupika chakula hakuna. Mume wake naye akapika akachoka, akasema hapana, haiwezekani, lazima uende tu, nenda hata kwa Nyanda, nenda tu hapo, hata kama anatumia tunguli nenda. Akamtafuta muumini wangu mmoja, wanafanya naye kazi, akaenda akamuuliza, mchungaji anaweza kupatikana? Mchungaji anapatikana, nasikia huwa anaombea. Akamwambia anaombea. Sasa tunaweza kumpata? Ametoka, amesafiri kidogo. Wakanipigia, niko safari, wakanipigia kwamba Nyanda, tunahitaji msaada wako, uko wapi? Nikasema niliko. Haya, unaweza kurudi mapema? Nikasema nitarudi leo, lakini nategemea kufika saa 3 saa 4 za usiku. Yule mama akasema sirudi nyumbani leo. Akasema hata nikirudi nyumbani bado ni tabu. Akakatalia kwa muumini wangu. Akasema sirudi Nyanda, hata kama atakuja saa 4, mimi nitakuwepo mahali hapa, maana nahitaji nguvu ya msalaba. Haleluya! Haleluya! Sikiliza naeleza, sikiliza, ngoja nikurudishe kidogo. Yesu wakati akiwa, Biblia imeniambia saa 3 asubuhi, kwa mujibu wa Marko sura ya 15 mstari wa 25, walianza kumsulubisha saa 3 asubuhi. Sikiliza, Alikuwa anashughulikia mambo mawili. Alishughulikia mambo mawili kwa masaa matatu matatu. Wakati ilipopiga giza nene saa 6, maana yake Yesu alikuwa anashughulikia nguvu za giza, ndio maana dunia ikafunikwa na giza nene. Alikuwa anashughulika na nguvu za giza. Maana watu walioteswa na pepo, watu walioteswa na wachawi, watu walioteswa na majini, Yesu alisema imekwisha. Asifiwe Yesu. Sikiliza, masaa mengine matatu. Unajua dhambi na nguvu. Alikuwa anashughulika na dhambi masaa matatu mengine. Mwandishi wa kitabu Marko ndiye ameandika kisomi, yeye amesema ni masaa 6. Walianza saa 3, saa 6 giza nene, halafu masaa matatu mengine akaikabidhi roho. Alipokata roho akatamka imekwisha. Masaa matatu anashughulika na nguvu ya dhambi. Ndio maana ukiokoka dhambi inakimbia. Tuliookoka tumeacha ulevi, tuliookoka tumeacha umalaya, tuliookoka tumeacha kulewa, tuliookoka tumewakimbia wachawi, tumeacha kuloga. Yes, yes, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sikiliza, huyu akatulia hapo mpaka sana. Nikafika kweli kwenye saa 4. Muumini wangu ananipigia simu, anasema yuko anakusubiri. Aha, haya ninakuja. Nikaja. Nikafika vipi? Akaniambia ya kwamba mimi ni mgonjwa, mwenzio naumwa, mchungaji wangu naumwa, ni mgonjwa, hali si nzuri. Sasa ilikuwaje? Akanieleza alipoteza ndaa tayari, lamani ikaja. Lamani ikaja, nami Mungu amenipaka mafuta ya kupiga uchawi. Bwana amenipaka mafuta ya kupiga uchawi na nguvu za giza. Amen. Maana nguvu ya msalaba tayari iko ndani yangu. Sikiliza, neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Akajieleza, akajieleza. Nikamwambia hayo maelezo unayarefusha mno, maelezo hayo ni marefu mno, wala mimi sihitaji maelezo marefu kivile, lakini Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Leo ni siku ya kuvunja kazi za Ibilisi. Uwezo tunao, nguvu tunayo, na nia tunayo. Ni shahidi wa maisha yako. Naomba wanaohitaji kumwamini Yesu wapite mbele. Kuna wengine ni wagonjwa, wanaishi maisha ya taabu, maisha ya kuonewa, maisha ya kuonewa. Ameonewa hivyo hivyo. Naweza kuwa lipo teso, liko teso. Lakini kwa nini uteseke? Tunaeleza tu peupe na tunaombea bure. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Mwandishi wa kitabu cha Waebrania akasema, uwanja huu tumeuombea na kumweleza Bwana mtu yeyote atakaye kanyaga kwenye viwanja hivi mwenye shida yoyote, Bwana amtokee. Sema Bwana Yesu, amua
Bwana Yesu, ninaamua
kuziacha dhambi
kuziacha dhambi zote ninazozijua
zote ninazozijua na nisizozijua.
jua.
Yesu, jina langu
Yesu, jina langu
Jina langu
liandike
liandike
liandike kwenye kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima, ulifute kwenye kitabu cha hukumu.
ulifute kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha
Yesu, leo naamua kuunganishwa
Yesu, leo naamua
Kuunganisha
na agano lako, agano la ushindi.
agano la ushindi.
Asante Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Kama unaumwa unaweza ukashika mahala unapoumwa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbinguni uliye hai. Ninakamata nguvu za giza, pepo wabaya, pepo majini, pepo vinyamkela vyote, haya uchawi wa kupiga mafundo, aliyepoteza nguo yake halafu mkaifunga makaburini, ninaachilia moto wa Bwana, moto wa Bwana, naachilia nguvu inakamata, ikamata viwanja hivi, wote walionewa na ibilisi shetani. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kamba kukatika. Ninazikatakata kamba zote kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kamba katika kwa jina la Yesu. Haya pepo, haya pepo, moja, mbili, haya moto, haya moto, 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 moto. Ndiyo maana yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Nasema vunjwa kwa jina la Yesu. Ng'oka, pigwa moto, pigwa mara ya pili, pigwa mara ya tatu. Nasema ng'oka, nasema ng'oka, ng'oka, achia, ng'oka, achia kwa jina la Yesu. Haya, haya, moja, haya, piga moto. Nasema moto, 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 moto. Hama, nasema hama, hama, hama. Achia, achia kifua, achia. Kwa mara nyingine tena moja, kwa mara nyingine mbili. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Beba, peleka kwenye chumba. Kwa jina la Yesu. Haya, uliye bana hapo kwenye kifua, uliye bana, haya, uliye bana. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, hama kwenye kifua katika jina la Yesu aliye hai. Nakuja baba, nakuja baba. Pepo, pepo. Haya, moja, ng'oka, ng'oka, moja, mbili. Uliyekaa kwenye kifua, haya, kiacha huru kifua, acha huru, acha huru, acha huru, acha huru. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa mara ya pili, pigwa mara ya tatu kwa jina la Yesu. Haya, moja, mbili, mbili, mbili. Nasema moto, moto kwenye kifua. Nasema moto, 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 moto. Haya, moja, haya mbili. Pigwa, pigwa. Mwinue tena. Haya, ninasema kifungo cha mateso, kifungo cha mateso kwa njia ya magonjwa uliyekaa kwenye mwili, ninasema moja ya kwanza, moja ya pili, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Ng'oka, achia, nasema achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, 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 achia. Kwa mara nyingine tena. Haya, haya, moja, mbili, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ningemfunga nguo. Haya, kamata mzee wangu mahala unapo. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo wa upofu uliyekaa kwenye macho haya, natamka, natangaza vita vya Bwana, na achilia moto kwenye macho, teketea upofu, teketea, nasema teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka, ng'oka, achia macho kwa jina la Yesu. Napanda uzima, napanda uzima kwenye macho, napanda uzima katika jina la Yesu aliye hai. Bibi, sema bibi yangu. Kwa Jina la Yesu aliye hai. Haya, pepo uliyekamata miguu, uliyekamata mguu, nasema mwachie, achia roho ya mateso, roho ya mateso iliyoko kwenye mifupa, iko kwenye mifupa, iko kwenye mifupa. Pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Haya, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Ewe pepo, haya pepo, haya hiyo mitego, ewe kifua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu moja, kwa jina la Yesu mbili, pigwa. Haya, hama kwenye kifua, achia kifua, achia kifua. Haya, unakanyaga moto, nasema moto, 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 moto wa Bwana. Yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Moja, mbili, pigwa kwa jina la Yesu. Moka, achia kifua, achia kwa jina la Yesu. Natamka salama. Kwa jina la Yesu. Aya moja. Aya, uwe huko kwenye masikio, uwe huko wapi uliyekaa kwenye mwili wake, nasema napiga, nasema fire, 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 pigwa moto. Rabasi irobo, pigwa mara nyingine kwa jina la Yesu. Natamka salama. Hapo aya moja, aya mbili, chomoka haraka, chomoka uliyemwonea, unayemwangusha. Mbili, pigwa moto. Pigwa mara nyingine, pigwa mara tatu. Vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote ni wakati wa kung'olewa. Ninasema kamba katika zote, ni kamba zikatika zote za vifungo vyote. Moja, mbili, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Kwa kwenye maombi. Bado. Haya, Haya, pepo uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye kichwa, anakuja tena moja ya pili tena, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Natangaza salama, salama, nasema kuanzia leo salama, kwa jina la Yesu salama. Yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haya, pigwa polio, pigwa mara ya pili, pigwa tena, pigwa uchawi, pigwa pepo, pigwa majini, pigwa baharini, pigwa makaburini, pigwa kila eneo, pigwa vifungo vyote, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Nasema ng'oka, ng'oka kwenye tumbo, ng'oka kwenye miguu, ng'oka kwenye kichwa, wherever you are, wherever you are, wherever you are. Haya, pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire. Moto kwa jina la Yesu. Pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto. Funika macho, funika macho. Kwa jina la Yesu, vifungo vyote vya adui, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, uliyekaa kwenye mbavu, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye mwili, natangaza hatari kwako kuanzia sasa. Anasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, hatari kwako kwa jina la Yesu. Moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ninasema teketea kuanzia wewe wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Haya, roho ya uzima, Roho wa uzima kwa jina la Yesu, wewe mzima. Yeah. Hapo kwenye tumbo. Uliyekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye tumbo. Haya moja, haya mbili. Uinue tena. Watoto wako umewaficha kwenye mgongo, wamefichwa kwenye mgongo. Pepo unayekaa kwenye tumbo la chini, ninatangaza hatari kwako. Pigwa kwa jina la Yesu. Haya unapigwa, haya unapigwa, haya unapigwa, haya unapigwa. Ninapiga, napiga kwenye tumbo la chini, pigwa kwenye tumbo la chini, pigwa, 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 pigwa kwenye tumbo la chini. Alafu weka mkono wako mwingine hapa kwenye kiuno. Watoto wake wamefichwa kwenye kiuno. Haya moja, haya mbili, ninapiga, pigwa kwenye kiuno, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto, pigwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapiga, ninahamisha watoto waliowekwa kwenye tumbo, waliowekwa kwenye mgongo na waleta kwenye tumbo la kizazi kwa jina la Yesu aliye hai. Nikichoma yote yaliyowekwa na adui nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Napiga moto, napiga moto kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza salama kuanzia sasa. Mwakani majira kama haya utakumbatia mwanao kwa jina la Yesu.